Mpira ni mchezo ambao unakusanya watu kutoka katika pande zote. Faida kwenda kumimina mpira ndani, goal! Imejaa kambani ile, ni chuma kikavu ambacho kimeenda kutikisa kamba. Wakati mpira unaanza, walikuwa ambao wanaumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa ni Sanzale, lakini shilingi ikapinduka punde tu ilimiminwa mpira ndani kule, ikawekwa vipass ambayo kaenda kumkuta mchezaji ambaye hajaleta masiara katika eneo lile zaidi ya kwenda kukandamiza kisenji, na mpira ukaenda kukaa ndani ya kamba. Benchi la kikosi cha Mwambao wamefurahia kazi nzuri ambayo imekwenda kuwarejesha katika morali na kuwafanya wasimame. Yuko hapa Kilonga akitabasamu huku akiwa ameshikilia chupa yake maji uhai. Bado nafasi nyingine wanatafuta, poteza mpira, lakini mwamuzi anatafsiri kwamba ni free kick. Ni madhambi yamechezwa. Wakati huo kuna mchezaji wa Mwambao pia yuko chini, Jelen Ali kwenda kucheza kwa kichwa mpira. Kula chuma hicho! Ni mpira ambao kama ulikuwa unakwenda nje. Walinzi wa kikosi cha Mwambao kwa utazama kwa macho tu, wamekaba kwa macho. Wakati huo katika safu ya ulinzi walisimama kama minazi, wakajisahau kwamba jukumu lao ni kulinda, wakajikuta wao ndio ambao wanautazama tu mpira na wakasahau majukumu yao. Kilio sasa kinarejea kwao. Ulienda kuguswa mpira na kichwa na Omar Kidagaa, ukaenda kula katika nguzo na ukaenda ndani ya kamba. Ni mzani sasa upo level, mzani umelingana. Wanakataa Mwambao FC na wao ndio ambao wanakwenda kuanzisha shambulizi tena. Salum Mkude anautanguliza mpira kwake Mbaraka Pazi, mlinda mlango anaponyoka. Baraka Pazi anaamsha morali kwa mashabiki ambao tayari walikuwa wanaenda kusinzia, mashabiki ambao pengine walikubali kwamba bora ishe, lakini hapa anaamsha na kuambia bado hajaisha, na mpaka waseme bado hajasema. Ni bao la jioni, ni goli la jioni. Alianzisha safari ile Salum Mkude akautupa mpira katika njia, mlinda mlango ukamponyoka, akaufikia Mbaraka Pazi na kwenda kukwamisha mpira kambani. Angefanya nini Epimac Evarist? Mpira ule umemkataa katika mikono yake, na Mbaraka Pazi anakwenda kuweka chuma cha pili ambacho kimeenda kuamsha morali na maruani ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa, machizi kabisa wa mpira katika dakika za jioni. Ili hapa ni bao ambalo litakwenda kufungua fursa ya kutinga hatua ya fainali kwa kikosi cha Mwambao.